Gilly Bonny Online TV.
Hapo Ubungo. Nyinyi ni karibu hapa na kanisa la Gwajima, au sio? Yanayotokea si mnayaona pale? Kila Jumapili ukitaka kuona sinema ya mapambano ya raia na polisi, basi wewe nenda katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Polisi wanatumia kodi za raia, wanatumia mafuta ya kodi zetu kwenda kupoteza muda pale katika kanisa la Gwajima. Wanakwenda pale wanajiandaa, na mpango wao ni mmoja tu, kwenda kupiga watu, kwenda kuumiza watu. Lakini kosa lao ni moja tu, wanapigania haki yao na uhuru wao wa kuabudu. Na nchi hii imejaa uoga, nchi hii imejaa unafiki. Tunashindwa kusema ukweli kwa ajili ya uoga. Mimi leo nitasema ukweli ambao pengine watawala hautowapendeza, lakini ukweli lazima usemwe. Mtu yeyote anayeshiriki kupanga na anayeshiriki kuwatuma na anayetekeleza operation ya kila siku Jumapili kuwadhibiti na kuwapiga na kuwaumiza waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, mtu huyo anastahili hadhi moja tu. Hadhi yake mtu huyo ni adui wa taifa hili. Anaweza yeye ajui kwamba anachokifanya ni uadui kwa taifa, au inawezekana yeye anajua, lakini ukweli mtu huyo ni adui wa nini? Wa taifa. Tusifanye mchezo na mambo ya dini, yanapandikiza mbegu ya chuki, yanapandikiza mbegu ya mgawanyiko. Tusipoyasema maneno haya kwa ukali huu, watu hao watazoea na taifa hili litaharibika. Taifa hili litakuwa vipande vipande. Hatutokuwa tena na Tanzania yetu tunayojivunia. Lazima ACT Wazalendo isemwe ukweli bila kujali gharama yoyote ile, na sisi tuko tayari. Namwambia Muliro, najua anajiandaa. Jumapili polisi wanaenda kupiga watu tena kama walivyofanya Jumapili zaidi ya tatu zilizopita. Ujumbe wetu ACT Wazalendo kwa Muliro na IGP Wambura, mnachokifanya ni uadui kwa taifa, kwa sababu kinapandikiza mbegu za chuki na mgawanyiko. Na sisi akina Ado, wazalendo wa taifa hili, tutausema ukweli bila kujali gharama zozote. Pengine wenzetu kuna mnachojivunia hatujui. Inawezekana mjari taifa hili likigawanyika, hatujui. Inawezekana hamjali taifa hili likiwa na chuki, hatujui. Lakini sisi hatuna taifa lingine la kuliita mama yetu zaidi ya mama yetu Tanzania. Na ndio maana tunajitoa mwanga kusema ukweli usiowapendeza ili waache mara moja ukandamizaji. Na hiyo ndio Tanzania tulionayo sasa. Sasa swali kwa katibu mkuu, kama hiyo ndio Tanzania yetu, msimamo wa chama kuelekea kwenye uchaguzi ni upi? Msimamo wa chama uliopitishwa na halmashauri kuu unasema sisi ACT tutashiriki. Tunaelewana vizuri hapo? Tunafanya nini? Lakini baadhi ya watu wanaishia hapo, tutashiriki. Msimamo wa ACT hauishii hapo. Msimamo wetu unasema tutashiriki tukipambana na tutapambana tukishiriki. Tunaelewana vizuri hapo?
Tutashiriki tukipambana na tutapambana tukishiriki. Ndio msimamo wa ACT Wazalendo. Na ni vizuri wajumbe wa mkutano mkuu kadiri iwezekanavyo, hata kama ni kwa viongozi kwa kila kata, hivi vijitabu vinaufafanua huo msimamo wa tutashiriki tukipambana na tutapambana tukishiriki. Ndio msimamo wetu. Ukiishia tu tutashiriki, haujataja msimamo wa ACT Wazalendo. Na ukiishia tutapambana, haujataja vizuri msimamo wa ACT Wazalendo. Msimamo wetu tutashiriki tukipambana na tutapambana tukishiriki. Ndio msimamo wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo ndugu zangu, maana ya msimamo huu tutashiriki, maana yake tumejiandaa kushiriki. Tusishiriki kiunyonge, tufanye maandalizi yote ya msingi. Na mimi naomba nitoe maagizo kwenye eneo hili. La kwanza, sajilini wanachama kwa wingi kwa kufuata daftari la wapiga kura. Kama kuna majimbo yatapaswa kuongoza hapa Dar es Salaam kwa usajili wa wanachama kwa kuzingatia daftari la wapiga kura, Ubungo iwe namba 1. Agizo la kwanza. Tengenezeni kamati za vituo ambazo zitafanya kazi ya kuwatambua wapiga kura, ambazo zitafanya kazi ya kuwasukuma wapiga kura, kuwashajiisha wakapige kura, ambazo zitafanya kazi ya kuvilinda vituo vyetu. Agizo la pili. Agizo la tatu, imarisheni uongozi ngazi ya matawi na ngazi ya kata na ngazi ya jimbo. Pasitokee hata kata moja haina uongozi. Anzisheni shughuli za kihamasa. Hakuna kushinda uchaguzi bila hamasa. Mkutano wa kitaifa umeshafanyika hapa. Vipi juu ya mikutano ya jimbo ya kata kwa kata? Nyinyi mpo karibu na makao makuu. Baada ya hii ziara miziki yote itarudi pale. Miziki yote inarudi na paki pale makao makuu. Kwa nini jimbo wasitengeneze operesheni yao ya mikutano ya kata kwa kata? Na mimi nawaahidi kama mtendaji mkuu wa chama, mkileta hoja ya kutaka gari na mziki kupiga mikutano midogo midogo. Unajua faida ya mikutano ya kata, wewe hutubia tu sokoni hapo Manzese, kwa sababu inajulikana huu ni mkutano wa kata. Hata kama watu hawasogei wanakusikiliza kule pembeni, mnatusaidia sisi viongozi wakubwa tukileta mikutano mikubwa chini kumelegezwa legezwa. Tusitegemee mikutano mikubwa tu ya kitaifa au ya mkoa, na nyinyi wenyewe. Na hili ni agizo kwa kamati ya uongozi ya jimbo, hakikisheni mnaandaa ratiba ya mikutano kata kwa kata. Fungueni matawi, tena yawepo matawi ya kihamasa. Mimi najitolea kuwa mlezi wa matawi mawili yatayoidhinishwa kuwa matawi ya hamasa ya kitaifa. Na nalisema hili kwa sababu historia ya mageuzi naijua. Ubungo ilikuwa ni ngome ya matawi ya kihamasa. Yaani kama kuna mapambano, moja ya maeneo yalikuwa yanafuatwa, si ndio huku? Habari za Kosovo nyie hamzijui? Habari za Chechnya nyie hamzijui? Sasa yale tuyafufue. Yale yanataka liwepo tawi kamili la kihamasa la kimapambano, ambalo katibu mkuu kuna muda anakuja kunywa kahawa tu, anatoka pale makao makuu kabla hajaenda kwake saa 1 ile anakunywa kahawa kidogo, tunabadilishana salamu kidogo pale na maneno, siasa zinaimarika. Fufueni matawi hayo, na niko tayari kulea matawi mawili ya hamasa hapa, mawili tu ndani ya jimbo hili. Sasa tawi la hamasa ni tawi la hamasa, yaani likiitwa muda wote kwamba wanahitajika watu 50 hapa, yaani inakuwa sio habari ya kumuuliza uliza mtu, wanapewa taarifa kwamba kesho wanahitajika watu 50. Hao siasa imewalevya kweli kweli, wako tayari kwenda kwa ajili ya chama chao, na mimi niko tayari kuwa mlezi wa matawi yatayoteuliwa ya hamasa. Baada ya wiki nisipopata mrejesho nafuta ahadi yangu. Maana tuelewane vizuri hapa, sababu nchi ni kubwa na hizi ahadi zinatolewa maeneo mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandae, tuwe na wagombea wazuri wa udiwani. Leo hii tumewapata watiania. Zoezi hili liendeshwe kwa hekima. Leo jamaa yangu umetia nia, tutaandika kesho barua kuruhusu ya ndani Kwamba endeleeni. Katibu mkuu ataandika kesho barua, endeleeni, lakini ya ndani, kwa sababu ni aibu kusogeza sogeza mbele mara nyingi. Kwa hiyo unaiandika ya ndani, endeleeni. Wadau wa siasa katika kata, shaurianeni. ACT ni chama kinaendeshwa kwa mashauriano, kwamba Shoni kachukua fomu, au sio? Na mwingine kachukua fomu, yule hajachukua fomu, lakini yule ndo ana ushindi wetu. Mnanielewa vizuri nyinyi jamani? Yule hajachukua fomu yule, lakini ndo ameushikilia nini? Ushindi wetu. Nyinyi mnataka ushindi au mnataka ili mradi? Kama mnautaka ongeeni na watu waliobeba ushindi, alafu shaurianeni, au sio? Mashauriano ya kigonga mwamba, nendeni kwenye kura za maoni, au sio? Na huko kwenye mkutano mkuu wa kata maamuzi yatafanyika kwa mujibu wa katiba yetu. Endeleeni hivyo mpaka kwenye ngazi ya ubunge. Kitila anawezekana, lakini lazima mumwandalie kigingi, au sio? Mleteeni kigingi hasa. Kigingi mnakijua nyie, si hatukijui. Lakini nataka kuchukua ahadi kama katibu mkuu. Nachukua ahadi leo ya kwamba biashara au jukumu la kukamilisha hili jambo, mimi kama katibu mkuu wenu ninalibeba mbele yenu wajumbe wa mkutano. Na ninayasema hayo makusudi kwa sababu yatarahisisha mashauriano na wadau mbali mbali wa ubungo wa siasa. Mimi siwajui, nyinyi mnawajua. Nyinyi kazi yenu waleteni sasa kwa katibu mkuu kwamba huyu, huyu na huyu tutashauriana, tutashawishiana, tutaridhiana. Kama maridhiano hayapo, mkutano mkuu upo. Tutawaleta mbele ya mkutano mkuu, na nyinyi wajumbe wa mkutano mkuu mtaamua, baadaye kamati kuu itafanya maamuzi ya mwisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.